Na washiriki wa tamasha la siku 7 la wiki ya elimu ya juu visiwani Zanzibar wamesema wanafunzi kwa kupata ushauri wa kielimu na kuchagua vyuo bora ambavyo vitawapa ujuzi wa kujiajiri wenyewe mara baada ya kuhitimu masomo yao. Washiriki hao wamesema kuwa wanafunzi waliotembelea tamasha hilo ni walio chini ya kidato cha nne na wamekuwa wakitambua uchaguzi wa masomo yatakayowasaidia kuingia katika soko la ajira. Tupate taarifa kamili.
Hapa ni katika viwanja vya mnara kumbukumbu ya miaka 50 ya mapinduzi ya Zanzibar uliopo Kisonge mjini Zanzibar. Ni maonyesho elimu ya juu ambapo vyuo vikuu vya Zanzibar na Tanzania bara na wadau wa elimu walioshiriki wanasema maonyesho hayo yamekuwa yakichangia upatikanaji wa wataalamu wa fani mbalimbali kutokana na mwingiliano wa kimasomo.
Ili tuweze kuhamisha maarifa na tukuze uchumi wa nchi yetu, tumeanza kuona vyuo vikuu vya wenzetu wana encourage the twinning program. Yaani tuna uwezo wa kuwa wanafunzi wanasoma miaka 2 Tanzania, wanamalizia miaka 2 nje ya nchi, ama wanafunzi wakaanzia nje ya nchi wakaja kumalizia Tanzania, na hiki kitu kitatusaidia kuleta international students wengi sana kutoka katika nje ya nchi kuwaleta katika nchi yetu, lakini hii itaendelea ku encourage vyuo vikuu vya nje kuona kuna jambo kubwa ambalo Tanzania tunalifanya.
Katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania Profesa Charles Kihamba akaelezea umuhimu wa maonyesho hayo kwa faida ya wanafunzi wa Kitanzania.
Baadhi ya vyuo vikuu viko hapa, vyuo vikuu vya hapa Zanzibar, lakini kuna vyuo vikuu vya kutoka Tanzania bara ambavyo napo viko kwenye maonesho haya. Ukifika pale utaelezwa programu mbalimbali, utajibiwa maswali mbalimbali ambayo unataka kujua. Lakini tuna mawakala ambao wamesajiliwa, mawakala wale ambao wanajihusisha kupeleka wanafunzi vyuo vikuu vilivyoko nje ya nchi, nao wako hapa. Kwa hiyo kama unataka kujua habari ya vyuo vikuu au vyuo vya elimu ya juu kutoka kwa nchi mbalimbali, mawakala nao wako hapa.
Akifungua maonyesho hayo, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar Ali Abdul Gulam amevitaka vyuo vikuu nchini kuja na mitaala itakayowapa soko la ajira wahitimu wao.
Kabla hujaenda chuo, maana yake unatakiwa ujue nini unakwenda kufanya huko chuoni ambapo unapotakiwa kwenda. Ndugu washiriki, ni vyema kwa vyuo na taasisi zote zishirikiane na sisi na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ili kuweza kufikia lengo moja lililokusudiwa la kuhakikisha elimu iliyotolewa inaleta manufaa kwa jamii na taifa kwa ujumla.
Katika maonyesho hayo, baadhi ya wanafunzi hufanya udahili wa kujiunga na vyuo mbalimbali wanavyohitaji kulingana na kozi zao. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.